Familia moja kutoka kijiji cha Lubai, kaunti ya Kakamega nchini Kenya, imemlazimisha kijana wao wa kiume kuzika mgomba wa ndizi ili kuashiria mwili wa mke wake ambaye alitoweka miaka 13 iliyopita. Bernard Munase alishawishiwa na wazee wa jamii ya Waisuka kufanya sherehe za kumzika mkewe kulingana na tamaduni za jamii hiyo ili aweze kuoa mke mwingine. Wazee wa jamii hiyo wamesema walihitajika kufanya sherehe ili kumpa fursa kijana wao kuoa mke mwingine. Munase amesema kuwa amemtafuta mkewe kila pande bila mafanikio na sasa hana imani tena iwapo atampata akiwa hai. Munase anasema kuwa Mungu alikuwa ametubariki na mtoto wa kiume kabla mke wangu hajatoweka. Mimi pamoja na jamaa zangu tumemtafuta kila mahali bila mafanikio. Baada ya sherehe hiyo, wazee hao wa jadi wamesema Munase sasa yuko huru kuoa mke mwingine huku akiamini yule wa awali aliaga dunia.